Muulize jirani yako wa kushoto na wa kulia, mwambie jirani, uko tayari kuomba kwa ajili ya familia? Muulize tena mara ya pili, mwambie jirani, uko tayari kuomba kwa ajili ya familia? Na kama yuko tayari, tusikie tena makofi mazuri mengi mengi na vigelegele kwa ajili ya Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ajenda yetu ya kwanza ambayo tutaanza nayo leo na tutaimaliza siku ya Jumatano, tutatamani tuwe na ajenda inayosema maombi maalum kwa ajili ya shambulio la uzao. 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 Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba unisaidie kufungua kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12. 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 Ukifika hapo utakutana na maneno yanayosema kama ifuatavyo: na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi. Oh, kuanzia mstari wa kwanza. Nilisahau kusema mstari. Ufunuo wa Yohana sura 12 kuanzia mstari wa kwanza. Kuanzia mstari wa kwanza. Ufunuo wa Yohana sura 12 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Msisitizo wangu utaanza kuanzia ule mstari wa pili. Maandiko yanasema naye alikuwa ana mimba. Kanisa tuseme naye alikuwa ana mimba. Ongeza sauti yako, sema naye alikuwa ana mimba. Biblia inasema naye alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu wa kuumwa katika kuzaa. Alafu maandiko yanaendelea yanasema tena, ilionekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu. Sema joka kubwa jekundu. Ongeza sauti yako, sema joka kubwa jekundu. Biblia inasema alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi za nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa. Tuseme yule joka akasimama. Ongeza sauti yako, sema yule joka akasimama. Ongeza tena sauti, sema yule joka akasimama mbele ya mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ili yule mwanamke atakapozaa, kile kitakachozaliwa kiliwe na lile joka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ikumbukwe tunaangalia ujumbe wetu mkuu, achana na prayer point niliyokupa, lakini ujumbe wetu mkuu tunaangalia nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu kwenye familia, nguvu ya damu ya Yesu kwenye familia. Na jana nilizungumza nikasema tumeizungumza damu ya Yesu kwenye maeneo tofauti tofauti. Tumeizungumza damu ya Yesu kwenye eneo la nchi, kwenye eneo la ardhi. Tumeizungumza katika muktadha tofauti tofauti. Lakini nilikuwa natamani wiki hii tutazame nguvu ya damu ya Yesu kwenye muktadha ama kwenye jicho la kifamilia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana tumesema hii wiki tutaidedicate Specific kabisa kwa ajili ya maombi kwa ajili ya familia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na kwa sababu tunayo damu ya Yesu, tuna uhakika tutafika mahali pazuri, na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na dunia hatatuacha kama tulivyo. Na kama unaamini kama mimi, pigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Biblia inaanza kwa kueleza wahusika wawili kwenye hayo maandiko niliyotoka kusomea. Biblia inaeleza wahusika wawili. Biblia inaeleza habari ya mwanamke ambaye alikuwa yuko kwenye hali ya kuzaa. Alafu kipindi hiko hiko inaeleza habari ya joka kubwa jekundu. Na Biblia inatuambia wahusika hawa wawili, mmoja anayetaka kuzaa, kile kinachotaka kuzaliwa kinatakiwa kishambuliwe na joka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo lile joka jekundu lilikuwa halina shida na anayezaa, ila lilikuwa lina shida na kinachozaliwa. Tunaenda sawa watumishi wa Bwana, eh? Tunaenda sawa mpaka hapo, eh? Mwanamke alikuwa anazaa, alafu palikuwako na joka jekundu. Na ukisoma vizuri ni shetani, adui, mpinzani wetu. Sasa kipindi na tafakari na kutafakari na kutafakari ili Mungu anipe mwelekeo mzuri ili wiki hii tuweze kutembea vizuri, ndipo nilipopewa hiyo prayer point, maombi maalum kwa ajili ya shambulio la uzao. Kwa sababu vita ambayo itakuja kupigwa na baadaye sio kati ya mama anayezaa na joka, lakini ni kati ya joka na kinachozaliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana yake mama kwenye ugomvi sio muhusika mkuu. Kinachohusika ni kile kinachozaliwa. Na ndio maana maandiko yanasema lile joka lilisimama mbele ya mwanamke likiwa liko tayari kumeza ama kuua ama kukiondoa kile kinachozaliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo ugomvi mkubwa wa nyoka ama ibilisi sio kwa ajili ya anayezaa, lakini kwenye kile kinachozaliwa. Kwa nini? Mpaka kitu kinazaliwa, maana yake kilipitia misukosuko mingi, kilipita kwenye maeneo mengi mengi. Kwa hiyo mpaka kitu kinazaliwa, maana yake tayari kuna kitu kimebeba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nasemaje? Mpaka mama anafika muda wa kwenda kujifungua, ameshapita kwenye vipindi vingi vigumu, amepita kwenye nyakati nyingi ngumu katikati. Kwa hiyo mpaka mama anakwenda kujifungua, manake tunaweza tukasema amejitahidi na Mungu amemsaidia. Kwa hiyo shetani akiona anayetakiwa kuzaa amejitahidi the level best kutunza kile alichopewa, anaachana kufanya vita na anayezaa, anafanya vita na kinachozaliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ndio maana nikasema maombi maalum kwa ajili ya shambulio la uzao. Nini nilichokuwa natazama ama nini ambacho ninacholenga? Shetani, familia zikipata watu wakioana, ikaenda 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 wakapata na watoto, shetani ya concentrate tena kwenye baba na mama, lakini moja ya concentration kubwa ana concentrate na kile kinachozaliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana tunaonyeshwa joka lilivyokuwa na hamu. Ndio maana tunaonyeshwa namna joka lilivyokuwa na shauku ya kutaka kumeza kile kilichozaliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kama unanielewa nipungie mkono hivi juu. Afu mpigie Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Kipindi naandaa angalau vinoti kidogo, na wewe unaye ni ambaye Mungu amekupa neema kufika hapa na wale ambao wanatufuatilia kupitia online, niliandika vitu vichache ambavyo watu wanatakiwa wavijue. Mpango wa shetani sio mpango wa muda mfupi.
Mpango wa shetani ni mpango wa muda mrefu. Shetani hana mipango ya muda mifupi. Shetani ana mipango ya muda mrefu. Narudia tena. Shetani hana mipango ya muda mfupi. Shetani anayo mipango ya muda mrefu. Na kama shetani anayo mipango ya muda mrefu, mtu yeyote aliye na mipango ya muda mrefu hafikirii habari za kesho, anafikiria habari za uzao, habari za vizazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Naona wanafunzi wako bize wanaandika, na wanafunzi wakiandika maana yake mwalimu angalau kidogo anaongea ongea vitu vya kueleweka. Pigie Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Nimesema shetani hana mpango wa muda mfupi. Mipango mingi ya shetani ni mipango ya muda mrefu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kuna mtu sasa hivi anawaza kwa habari ya chakula cha kesho mchana. Kuna mama hapa sasa hivi amekaa anawaza kuhusiana kesho mchana nyumbani kwao atakula mboga gani. Yaani kuna mama ananiangalia ila anawaza maharage walikula Jumamosi na yale ya Jumamosi yakaenda wakatumia jana Jumapili. Nilikuwa busy kanisani na Jumamosi aliacha yachochelewe akiwa yuko kwenye mkutano mkuu wa wanawake. Kwa hiyo utaelewa yalipikwa kama kilo ili yaliwe mchana, yaliwe usiku, alafu yaliwe jana. Kwa hiyo na jana jioni mboga imeisha. Kwa hiyo kuna mwanamke amekaa hapa anawaza kwamba kesho mchana familia yangu itatumia mboga gani. Lakini kuna mtu amekaa anawaza hivi 2030 maharage ya njano yataendelea kuwepo kweli? Hawa ni watu wawili tofauti. Kuna mtu ambaye anaiwaza kesho kwa maana ya kesho Jumanne, lakini kuna mtu anaiwaza kesho kwa maana ya kesho miaka mingi ijayo. Sisi sasa hivi tunapambana na smartphone hizi za kupaluza paluza. Hatujui nani anawaza miaka 10 ijayo tutumie kitu gani. Kipindi mimi najielewa elewa, babangu na mamangu ni wafanyakazi wa serikali. Kwa hiyo siku mshahara ulikuwa ukitoka, tulikuwa tunaenda wanapanga foleni kwenye kadirisha. Wale wazazi wetu ambao wamepokea mishahara kwenye vidirisha, naomba tupungiane mkono hivi juu ya wako hapa. Wanaenda kwenye kadirisha. Kwa hiyo mama anakwambia kaa pale, na kwa sababu ni siku ya mshahara unanunuliwa chips. Chips kipindi hiko ilikuwa ni bidhaa adimu sana, adimu sana sana. Chips na soda. Soda kipindi hiko sijui inauzwa 150, sijui ni 100, I don't remember well, sikumbuki vizuri. Lakini mnakaa hapo, wanakaa foleni. Wakikaa foleni, foleni ndefu. Wanafika pale kuna keshia yuko kwenye kidirisha anahesabu, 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 anahesabu. Kipindi kile kile kidirisha kinatumika, kuna mtu alikuwa amekaa somewhere anawaza hivi sasa kuna wengine wana pressure kusimama muda wote, si wataanguka kwenye hizi foleni. Kwa hiyo akawaza sehemu gani ambayo inaweza ikaleta comfortability, ambapo muda wowote, saa yoyote, mtu akijisikia anaweza kwenda kuchukua mshahara wake. Kwa hiyo ninaamini kuna mtu alikaa kwa muda mrefu sana akawaza na kuwaza na kuwaza, tukapata kitu kinaitwa ATM. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini nimezungumza hayo mambo? Kipindi sisi tunawaza kwa habari ya ada ya shule, shetani anawaza mtoto wako akifika umri wa miaka 30 aweje. Kipindi sisi tunawaza viatu vya mtoto vya shule sio vibaya, ni kitu kizuri. Lakini shetani anawaza mtoto wako akifikisha umri wa miaka 18 afananaje? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kipindi Mariamu akiwa anajiwaza juu ya yeye kupokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, shetani alikuwa anaona future ya Yesu. Yesu kufanyika kuwa mkombozi kwa ajili ya ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Sijui kama kuna watu nawaelewa, mnanielewa elewa. Najaribu kupenyeza prayer point kwenye moyo wako mzazi, wewe ambaye bado hujapata mtoto, lakini miaka mbeleni huko mbele utakuja, Mungu atakuja kukupa neema ya kupata mtoto. Kuna kitu natamani kiingie ndani ya moyo wako, kwamba sisi kipindi tunawaza shati la shule la mtoto, shetani anawaza mtoto wako akifikisha umri wa miaka 25 afananaje, aweje? Na ndio maana kuna vitu vingine mpaka tunakuja kuvigundua tayari muda umeshakwenda, kwa sababu shetani yeye hawazi kesho kwa maana ya kesho Jumanne, lakini anaiwaza kesho kwa maana ya kesho iliyobeba miaka mingi. Halo, halo. Kwa hiyo lazima apatikane mwanamama au lazima apatikane baba ambaye hataomba kwa jicho la kesho Jumanne. Lazima apatikane mtu ambaye ataomba kwenye jicho la kivizazi. Hapo umeanza kunielewa. Lazima apatikane mtu ambaye ataomba kwenye jicho la kivizazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usiombe tu katika jicho kwa sababu mtoto wako yuko chekechea, lakini uombe kwenye jicho ambalo utamuona yuko sekondari kipindi yuko chekechea, utamuona yuko primary kipindi yuko chekechea, utamuona yuko chuo kikuu kipindi yuko chekechea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Siku moja kuna mtu mmoja alinitembelea nyumbani, na alivyonitembelea nyumbani akanikuta nimembeba. Mimi huwaga nambebaga mwanangu mgongoni, na kanga kabisa na kitenge, nafunga mgongoni. Sasa kipindi nimemfunga mgongoni naimba naye, nikaanza kumwombea. Nikamwambia, mwanangu nakuombea mume akupe mume, Mungu akupe mume aliye bora. Yuko sebleni, akacheka mpaka basi. Akasema, Mfinanga, katoto kangu kenyewe kana mwaka mmoja sijui na miezi 5 sijui 6, namuombea mume aliye bora. Nikamwambia, nakuombea mwanangu Meli, Mungu akupe mume aliye bora. Mungu akupe kazi mwanangu. Ukisoma ukimaliza, wengine kipindi wanapambana na ajira, wewe upate kazi mapema mwanangu, nakuombea. Nakuombea mwanangu uwe na akili, nakuombea uwe wa kwanza. Sasa kumbe alikuwa ananisikiliza. Baadaye akaja akaniambia, mtumishi, mbona kama maombi uliomba ulikuwa unaomba maombi makubwa mtoto akiwa yuko mdogo? Nikamwambia wazazi wengi wanafeli wapi? Kipindi mtoto amefikisha umri wa kuoa ama kuolewa ndo anamuombea. Baba, mwanangu mpe mke, mwanangu mpe hivi, mwanangu mpe hivi. Lakini tazama, siku zote tunafundishwa maombi hayana umbali. Na siku zote tunafundishwa maombi yanaweza kumtangulia mtu. Kwamba maombi yanaweza kaenda mbele za mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nyinyi sijui kama mmewahi kusikia ushuhuda. Mimi nimewahi kusikia ushuhuda na muhusika mwenyewe akizungumza, ni mtumishi wa Mungu, nikizungumza ushuhuda jina litakuja. Aliwahi kutushuhudia akatuambia mama yake aliitwa, alikuwa anasoma kwenye shule hizi za kuwatengeneza watu kuwa masista. Kwa hiyo alichaguliwa awe miongoni mwa masista. Na mama yake alivyochaguliwa kuwa miongoni mwa masista akasema, mimi sitakuwa sista, ila mtoto wangu wa kwanza nitakayemzaa huyo nitamtenga kwa ajili ya utumishi. Sasa angalia, akakataa issue ya kuwa sister, akaenda akajifungua, amini, akapata mume, akaolewa, mtoto wa kwanza kumzaa, akamwambia Mungu, huyu sasa ndo nimemtoa kwa ajili ya yeye kuwa nani? Mtumishi wako. Kwa hiyo mtoto anakuwa anashangaa kitu cha utumishi kinazaliwa ndani. Siku utumishi unaanza, utumishi unakuwa mkubwa. Baadaye mama yake ndo anakuja kumueleza, bwana, mimi nilitakiwa niwe sister, lakini nilikataa sister. Nikasema Mungu, mtoto wa kwanza utakayenipa atakuwa mtumishi wa Mungu. Sasa angalia, alitaja mtoto wa kwanza atakuja kuwa mtumishi, kipindi hata yeye sijui kama alikuwa anajua kwamba atakuja kuolewa. Maombi yalitangulia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nisikie makofi mengi. Kama unapiga makofi, piga makofi. Maombi yalimtangulia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo usione shida kuyatanguliza maombi kwenye kizazi cha kwako, kwa sababu wewe usipotanguliza, adui anatanguliza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe umevuka, kuna mahali umevuka. Unajua mpaka Mungu anakupa mtoto, manake kuna eneo umevuka. Kwa hiyo shetani akija adili na wewe, anadili na kile unachokizaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sijajua kama kuna watakatifu wa Bwana wananielewa. Nisikilize mtumishi wa Bwana. Wewe ukishapata mtoto, manake kuna level umevuka. Kwa hiyo shetani anaona mimi siwezi kuvipiga vita na wewe, na vipiga vita na kile kilichozaliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu mliletwa duniani muwazae hawa watoto, ndio assignment zilizowaleta duniani ili muweze kuwazaa hawa watoto.
Na mkimaliza kuwazaa hao watoto, hao watoto wamekuja na destiny kubwa kwa ajili ya ulimwengu. Hao watoto wamekuja na hatima kubwa kwa ajili ya ulimwengu. Kwa hiyo shetani hawezi kupambana na wewe kwa sababu kazi yako wewe umemaliza. Shetani atapambana na kile kilichozaliwa kwa sababu anajua kikibaki kuna jawabu kitaleta kwenye huu ulimwengu. Sijajua kama kuna watakatifu wa Bwana wananielewa. Anajua kikibaki kuna kitu kitazaliwa. Hivi ulishawahi kufikiria Mariam angeitoa mimba ya Yesu ingekuwaje? Leo hii tuna enjoy, tunaimba, tunasifu, tunaabudu. Lakini ni kwa sababu kuna mwanamke mmoja alijitoa kimasomaso kubeba mimba, akazaa mtoto na akatunza kile kilichozaliwa. Ndio maana nawaambiaje wazazi wenzangu, baba zangu na mama zangu, prayer point yetu ya kwanza ni kumwambia Mungu, linda huu uzao uliotupa. Na nimeweka kwenye uzao katika tafsiri mbili. Ninajua kuna watu ambao tuna watoto tayari, kuna wengine tunategemea kuzaa. Ndio maana nimeweka neno uzao. Na nimejaribu kukupa picha kubwa ile ya kwamba katoto kako kana mwezi mmoja ama miezi mitatu, shetani haoni shida kuja kupandikiza vitu ambavyo vitakuja kutokea miaka mingi ijayo mbele. Haoni shida. Kwa sababu tulio wengi tunadharau, aka miaka miwili tu aka, ngoja nikaache kakue. Katafute zile shule ambazo zilikuwa zimeanza kupandikizwa yale maroho, tafuta zile shule. Ndio maana nikawaambia, nimeanza na pointi ya kwanza, mkakati wa adui ni wa vizazi na vizazi. Adui anawaza generational, anawaza kivizazi, na hiyo ni amekopi na kupesti kutoka kwa Mungu, kwa sababu shetani hana jipya. Hiyo amekopi na kupesti kutoka kwa Mungu. Ndio maana wakati mwingine mimi sijui kama umewahi kuiona hii kitu kwenye Biblia. Mungu anaenda kwa Ibrahim anamwambia vitu vitakavyotokea miaka 400 baadaye, huku akijua kwamba Ibrahim hawezi kufika, lakini alimwambia hayo mambo kwamba Bwana, baada ya miaka 400 hiki na hiki na hiki kitatokea. Manake Mungu ni Mungu ambaye anawaza kivizazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na sisi tukiomba, tusiombe kwa ajili ya kesho. Kwa maana ya kesho ya Jumanne, no. Tuombe kwa maana ya kesho ya miaka mingi ijayo mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtoto wako asilindwe tu kipindi yuko chuo kikuu. Mungu amlinde hata akiwa yuko kwenye ndoa yake. Mungu amlinde hata akiwa yuko kwenye kazi yake. Mungu amlinde hata akiwa yuko kwenye biashara ya kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini asimlinde tu yeye, amlinde mpaka na uzao wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunachoamini tulivyovizaa lazima vitajiendeleza. Kwa hiyo ukitamka, ukisimama kuomba kwa ajili ya uzao, unamwambia Bwana Yesu, sijiombei tu mwenyewe, naomba kwa ajili ya mtoto wangu, naomba kwa ajili ya mtoto wa mtoto wa kwangu. Ninazungusha wigo wa damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu ikamtunze na kumuhifadhi huko aliko. Ninamtenga na kila tabia mbaya, ninamtenga na kila hila za ibilisi. Shetani, toa mkono wako kwa mtoto wa kwangu. Na kwa sababu wewe ni mzazi na kwa sababu wewe ni mlezi, hayo maombi kuna namna yanafanya kazi, kwa sababu wewe ni Mungu wa pili duniani. Mafanikio ya mwanao yamefungwa kwenye mikono ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, nitaomba kwa ajili ya mwanangu. Na ni engo ambayo hatupigi sana. Hapa nikiwaambia tuombe kwa ajili ya uchumi, Jonta la Mokoza ziantasa mayantoroboza, shika ndara zako, nipe raba zangu. Vizuri kabisa. Tupige afya, watu watapiga afya, lakini uzao we take it easy. Jana ibada ya pili nikawa nawauliza swali wazee wetu ambao sasa hivi wako kwenye baraza la wazee sasa hivi, wakimaliza kuna uzao unauona ambao unaweza ukatake over, lakini ni kwa sababu gani hatujawapika watu kwenye maombi? Na usiniambie mtoto ameshindikana. Ulichokiendea leba miezi 9 ukakitunza, huwezi kukishindwa. Huwezi kukishindwa. Ndio maana nimesema wiki hii tuwatamie hili.
Wiki hii tukae kwenye hili. Wiki hii tuingie deep inside. Tuombee hiyo ajenda ya uzao. Tumwambie Mungu umetupa watoto wa kike na wa kiume. Na kipindi naandaa hili somo Mungu akaniambia kuna wengine watakuja bado hawajafanikiwa kupata mtoto. Ninginia kwenye upepo, kwa sababu upepo Mungu anapotunza manake huwa anavizalisha vingine. Sijajua kama kuna watu wamepokea. Kipindi Mungu anavotunza, kipindi Mungu anaposekiwa hali fulani, huwa anaachilia kitu cha uzao vile vile. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa wale ambao kwa namna moja nyingine umepambana muda mrefu hujapata mtoto, shangilia kwa sababu Isaka anakuja. Shangilia kwa sababu Yohana Mbatizaji anazaliwa tena. Shangilia kwa sababu Samuel anazaliwa tena katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini pointi kubwa ambayo nilikuwa natamani uishike ni hiyo shambulio la uzao wa kivizazi. Unapoomba kwa ajili ya mtoto, tutakapoomba usiombee hapa, usiombe ada peke yake, usiombe avae ale vizuri peke yake, tuitazame kule, kuna mahali anaenda. Kwa hiyo sisi tukiconcentrate na leo ya mtoto, adui ana concentrate na kesho ya mtoto. Na ndio maana hapa kuna wazazi wamewatafutia watoto walimu wa tuition wa kuwafundisha nyumbani. Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kabisa. Hata mimi hiyo kazi nimeifanya sana, ya kwenda kuwafundisha watoto nyumbani, nimeifanya sana hiyo kazi. Ni kitu kizuri sana. Lakini je, mtoto wako ana tuition ya kiroho? Manake tunaandaa wasomi wazuri ambao hawana Mungu. Tuna ma intellectual wazuri lakini hawana Mungu. Nilienda kanisa fulani kwenda kufanya semina ya watoto wa kuanzia form 4, 5, 6 pamoja na chuo kikuu. Waliokusanya watoto wa rika hilo tu peke yake. Walijaa lile kanisa, ni kanisa kubwa, kwa hiyo walijaa, walikuwa wengi. Ikafika wakati wa kusifu na kuabudu, watoto wamekaa tu hivi. Mtu wa kusifu na kuabudu kaongea mpaka mishipa. Unajua leo unaongea mpaka mishipa huku inachomoka, ilipojificha inatokeza. Watoto wanamwangalia tu kama nyanya mbichi. Nikichukua generation ya, nikichukua wazazi wa hao watoto nikiwaweka huku na nikaweka watoto wao huku, alafu tukaanza sifa na kuabudu, nikakwambia hawa wazazi hawa watoto wao ndo huku, huwezi kuamini, utakataa. Lakini ni kwa sababu gani? Tumewekeza sana kwenye elimu, which is good. Mshike sana elimu, usimwache aende zake, maana huo ni uzima wako. Mithali 4 mstari wa 13. Ni kitu kizuri kabisa, lakini tumesahau kuwekeza kwenye eneo la kiroho. Na kwa sababu tumesahau kwenye uwekezaji wa eneo la kiroho, kwa hiyo tunazalisha kizazi cha kisomi kisichomjua Mungu. Tunazalisha kizazi cha kisomi ambacho kinaweza kikaongea Kiingereza kizuri chenye grammar na tenses. Kiingereza chake akiongea hata we mama unatafuta chumba pa kwenda kujificha, lakini ukimwambia omba hata dakika moja hawezi kuomba. Ndio maana nimesema wiki hii inabidi tudili sana, tuombe sana kwenye hili eneo, kwa sababu tunawaza wakina nani ambao watakuja kureplace nafasi za kina mzee wetu Mzee Nkia, wakina nani baadaye tutapata wapi tena wachungaji? Tutapata wapi tena wakina mwinjilisti Kopwe? Tutapata wapi tena wakina Palishiweka? Tutapata wapi tena watu ambao watakuja kureplace hizi nafasi tulizokuwa nazo? Tumewaacha kwenye Instagram, tumewaacha kwenye Facebook, tumewaacha kwenye YouTube, tumewaacha kwenye maeneo kama hayo, ndio tumewaacha huko. Tumewaacha kwenye PS. Is it PS nini lile game la kucheza, unakuta wamejazana watoto sebleni wanacheza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Msiniangalie kwa jicho la huruma, nazungumza vitu vya mbinguni kwa sababu kuna mtu ameniangalia mpaka anambia mtumishi, acha hapo hapo ishi. Ndo kazi niliyopewa hii wiki, niliwaambia tangia jana ibadani, ndo kazi niliyopewa. Wewe mwenyewe ni shuhuda watoto wako walivyo, ni shuhuda. Ndio maana nasema tunataka tuingie kwenye hili ombi la kwanza, tumwambie Mungu turehemu.
Turehemu sisi kama wazazi, nirehemu mimi kama baba, nirehemu mimi kama mama, nirehemu mimi kama mlezi. Na hata wale ambao bado hamjapata watoto, you'll come, you'll zaling my friend, utazaa, utapata watoto. Kwa hiyo haya ni maombi ya akiba, na maombi ya akiba hajawahi kumtupa mtu. Ulizeni mama zetu hawa sasa hivi ambao wana watoto, hata kwenda mikesha hawawezi tena kwenda mikesha kwa sababu wana watoto wadogo. Lakini maombi aliyoomba kipindi msichana bado hajaolewa, bado hana mtoto, ndio anampreserve mpaka sasa hivi alivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo natamani twende sasa hivi kwenye toba, tumwambie Mungu turehemu. Na usiombe kana kwamba una kila kitu. Na kuna wengine mnadanganywa. Mimi ni mwalimu, niliwaambia jana. Kuna wengine mnadanganywa. Kuna watoto ni masuperstar wa kuigiza. Akija nyumbani ni Mtume Paulo wa pili. Kuna watoto ni mastar kwenye uigizaji. Akija home hutamjua, hutamuelewa. Mpe kisogo. Mpe kisogo. Kwa hiyo usije ukaona labda vile ambavyo akija nyumbani Bwana Yesu asifiwe nyingi, anabonyea hivi kama andazi lile la nani mpaka chini, ukafikiri kwamba ndivyo alivyo. Ndio maana nampenda sana Ayubu. Unajua maandiko yanasemaje? Ayubu alikuwa akitoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Afu pale mbele anasemaje? Akidhania inawezekana wamemtenda Mungu dhambi kwa siri. Yaani alikuwa anasogea mbele za Mungu, anambia Mungu, sadaka hii ninaitoa kwa ajili ya mtoto wangu. Inawezekana kuna dhambi za siri wanazifanya, mimi sijui. Inawezekana nikikutana nao kuna namna wana act mbele yangu mimi ambavyo namna ambavyo wana act mbele yangu mimi sio vile walivyo. Nilikuwa nafanya kazi kwenye ofisi moja. Staff kama walimu mkikaa mna mambo yenu mnafanya nyie kama staff kama walimu. Siku moja ghafla binivuku na mtoto akaingia ghafla bila kufanya chochote. Akakuta mwalimu mmoja anacheza mziki yuko ndani ya darasa. Ilikuwa aibu kubwa. Ilikuwa aibu kubwa sana. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo sisi kama walimu tulikuwa tunavifanya ambavyo watoto hawatakiwi kufanyaje? Kuviona. Sasa ndo najaribu kukwambiaje? Wewe unaweza ukamuona huyo mtoto wako yani baba, yani nakushukuru kwa kweli, Mungu nakushukuru, mtoto wangu sijapata ona, lakini huwezi kujua nini anafanya, kitu gani kinaendelea huko sirini, jambo gani linaendelea huko sirini, vitu gani vinaendelea huko akiwa peke yake, hujui. Ndio maana Daudi anasema, ngoja noti Daudi ya Ayubu, ngoja niwasomeni. Sasa mtumishi, mbona hilo andiko hatujawahi kuliona? Ngoja niwasomeeni. Fungua kitabu cha Ayubu, liko pale mwanzoni kabisa, liko pale mwanzoni kabisa, liko pale mwanzoni kabisa, kitabu cha Ayubu pale mwanzoni kabisa. Mstari ule wa 4, Ayubu sura kwanza mstari ule wa 4, Ayubu sura kwanza mstari wa 4, Ayubu sura kwanza mstari ule wa 4, Ayubu sura kwanza mstari wa 4. Angalia maandiko yanavyosema. Nao wanae huenda, watoto wa Ayubu hao, nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Angalia, basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia. Angalia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Hebu sema akawatakasa. Ongeza sauti yako, sema akawatakasa. Wakina nani? Hao watoto. Alafu anasema kisha akaamka asubuhi na mapema. Huyu ni mzazi mwenye watoto. Biblia juu kule inataja alikuwa na wana 10. Huyu ni mzazi mwenye watoto 10. Akaamka asubuhi, yani ameenda amewatakasa, manake ameomba toba kwa ajili ya kwao. Akawatakasa, akaomba toba kwa ajili ya kwao. Alafu kuomba toba peke yake ikawa haitoshi. Aya, siku inayofuatia asubuhi na mapema akaamka na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya. Umeona, yumkini, neno yumkini manake he is not assured, hayuko, hana uhakika. Akidhania, akifikiri inawezekana watoto wangu hawa wamemtenda Mungu dhambi. Kwa hiyo maana nakwambia ukitubu Usitubu tu katika jicho la kwamba my children are safe, kwa sababu unawajua katika muonekano. Na unawajuaje mtumishi wa Mungu unakaa nao mwezi wa 3 na mwezi wa 6 na mwezi wa 12? Na wakija kwenye hiyo mwezi wa 3 na wa 6 na wa 12 wako busy na tuition. Unawajuaje kutokea hapo? Mtu pekee ambaye kwenye nyakati tulizokuwa nazo, hasa kwenye wababa na wamama ambao wako busy, mtu pekee ambaye anaweza kumjua mtoto wako ni mfanyakazi kama yuko nyumbani, na mwalimu wako au rafiki yake wa karibu anaweza akamjua. Kwa sababu tunakaa nao mwezi wa 3. Mwezi wa 3 sasa hivi Pasaka watarudi, tutakaa nao wiki moja. Utafika mwezi wa 6 watakuja watakaa angalau kamwezi na siku kasorobo. Na wale ambao wako kwenye vidato vya mitihani huwaga hawarudi, wanachua kiwiki kimoja, viwiki viwili. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ndani ya mwaka mzima ile bondi na mtoto probably haizidi miezi 3. Hapo hatujazungumza mama ni mwajiliwa, unaondoka saa 11 asubuhi unarudi saa 11 ya jioni. Hatujazungumza. Alo. Alo. Mbona kama amina zimepungua? Alo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wanasema mtumishi, tuko tayari kwenda kumwambia Mungu aturehemu? Sitaki kukimbilia haraka haraka, tuanze na vunja, bomoa, haribu. Toba inatupa access. Toba inatufungulia mlango. Toba inaturuhusu kuingia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tungeweza hapa kusimama, Baba tunakataa, Baba tunavunja, Baba tunaharibu. Yes, tungeweza kufanya hivyo. Lakini natamani tuanze na msingi wa toba kwanza. Tumwambie Mungu. Na ukifika mbele za Mungu usijihesabie haki. Inawezekana kabisa wewe ni mzazi mzuri. Sizungumzi haya nikiwa na maana kwamba wewe ni mzazi mbaya, ufai, huna lolote, si lolote. No. Nazungumza haya katika uone tu hata Biblia inazungumzaje. Uone hata tabia unazoziona kwa mtoto wako ama vitu vinavyotokea kwenye uzao wa kwako, uone ni vita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna mtu ambaye anatamani apate watoto waingie kwenye tabia mbaya. Hakuna mtu ambaye anatamani wapate watoto wapotee. Kila mzazi ni tamanio lake kuona watoto wake wanasimama, wanakuwa vizuri, wanaeleweka, wanasoma vizuri, wanapata ajira. Mimi katika experience yangu ndogo nilionayo, hata kwenye maombi ya watoto kupata ajira, inanishangazaga sana baba mchungaji kuona kwamba wengi wanaokuja ni wazazi. Mzazi ndo anakuja anakuambia, alo, yule mwanangu wa kwanza kamaliza degree ya sheria, hana kazi, muombee. Yaani baada ya watoto kuwa na uchungu hawana ajira, ila wazazi wana uchungu mkubwa wa watoto kutokuwa na ajira kuliko watoto wenyewe. Kwa hiyo nazungumza wazi, hakuna mzazi ambaye anapenda vitu vibaya vitokee kwa mwanae. Kila mzazi ana intention nzuri kwa ajili ya uzao wake. Kila mzazi, kila mzazi. Nikaja kugunduaga hata tulivyokuwa wadogo, ulikuwa ukipendeza sio kwa ajili yako, ukipendeza ni kwa ajili ya baba yako na mama yako. Kwa sababu ukipendeza lazima watauliza, "He, mtoto umependeza kweli mwenzetu. Mtoto wa nani wewe?" Ile mtoto wa nani wanatafuta kwa sababu wanajua kupendeza sio wewe kumekufanya upendeze. Kuna mtu amekufanya wewe upendeze. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nataka tuingie kwenye ombi la toba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nataka tuingie hapo tukamwambie Mungu uturehemu. Sisi kama wazazi tuombe toba. Toba yetu itajigawa kwenye maeneo makubwa mawili. Sisi kama wazazi tutaomba toba. Lakini tukitoka hapo tutaomba toba kwa ajili ya watoto wetu. Jimimine mbele za Bwana. Usiombe kana kwamba una kila kitu. Usiombe kana kwamba upo salama. Biblia inasemaje? Silaha hutengenezwa wakati wa amani. Pale unapohisi watoto wako wako vizuri, ongeza kasi ya maombi, ili gharika ikija, ili upepo ukija, ili mawimbi yakija, yakukute tayari umejipanga vizuri kwa utukufu wa Kristo Yesu. Na isikupe shida. Inawezekana hivi ninavyozungumza uzao wa kwako ukiuangalia kuna namna umeharibika. Yupo Mungu ambaye anaweza akawarejesha tena. Toba ni njia ya kurejesha vilivyopotea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Narudia tena, toba ni njia ya kurejesha vilivyopotea. Ndio maana Biblia inasema tubuni mrejee. Manake mtu anapotubu kwa dhati, kwa moyo ulio safi mbele za Mungu, anapata nafasi ya kurejesha vilivyopotea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Manake watoto wetu kuna vitu watarejeshewa, uzao wa kwetu kuna vitu vitarejeshewa baada ya toba kupita. Jina la Kristo Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo tunaposimama kwa ajili ya toba, mwambie Bwana Yesu tunatubu kwa Ajili ya kwetu kama wazazi. Inawezekana tulijisahau, inawezekana kuna mahali hatukwenda sawa sawa, lakini tutaingia kwenye ngazi ya pili ya kutubu kwa ajili ya watoto ambao tuko nao, ambao aidha yuko hapa ama yuko shuleni ama yuko chuo. Wengine tayari inawezekana wameanza na maisha, wengine inawezekana wako vyuo, na unajua. Na mimi ninachopenda kitu kimoja, wazazi walio wengi, mimi namuulizaga hata mama yangu mzazi, wazazi walio wengi wanawajua watoto wao namba moja mpaka namba mwisho, hasa wakina mama. Anajua kabisa fulani yuko hivi, fulani yuko vile, fulani yuko vile, fulani yuko vile. Anaweza asijue mambo yote, lakini ABC anazielewa vizuri. Anajua kabisa fulani ni kweli yuko chuo, lakini ana 1 2 3. Anaelewa kabisa fulani ni kweli yuko mahali hapa, lakini kuna 1 2 3. Kwa hiyo tusogee mbele za Bwana, tumwambie Mungu uturehemu sisi na watoto wa kwetu. Tumwambie Baba, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Inawezekana kuna ghadhabu zimepita kwa watoto wetu, lakini tukiachilia toba ya kweli, Mungu anailisha mabaya, anasamehe maovu na anaachilia rehema na baraka za kwake katikati ya watoto wa kwetu. Kama kuna watakatifu wa Bwana ambao wananielewa, wangempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Ongeza tena makofi mengi mengi mazuri na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Ninachotamani moyo wako uachilie. Mimi na moyo wako mbele za Bwana, mwambie Bwana tumekuja, tumekuja. Inawezekana kuna vingine vimefanywa sisi hatujui. Rehemu e Bwana Yesu. Rehemu e Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Simama kwa miguu yako. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Imba kutoka ndani. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Imba inanena mema.
Inanena mema.
Sema inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Sema inanena mema.
Damu inanena
Imba inanena mema.
Inanena
Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Sema inanena mema.
Inanena mema.
Oh.
Damu inanena mema.
Sema Baba katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Ongeza sauti yako, sema Baba katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasogea kwenye madhabahu yako, ikiwa ni wiki yetu, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya familia, kwa jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, tunaomba toba e Bwana, kwa ajili ya kwetu, sisi kama wazazi, sisi kama wazazi, sisi kama walezi, uliotupa dhamana ya kulea, uliotupa dhamana ya kutupa watoto, tunaomba toba kwa ajili ya kwetu, tunaomba toba kwa ajili ya kwetu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Ninasogea kwenye madhabahu yako, ikiwa ni wiki yetu, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya familia, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, tunaomba toba e Bwana, kwa ajili ya kwetu sisi kama wazazi, sisi kama wazazi, sisi kama walezi, uliotupa dhamana ya kulea, uliotupa dhamana ya kutupa watoto, tunaomba toba kwa ajili ya kwetu, tunaomba toba kwa ajili ya kwetu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Tunaelewa kwenye damu yako Yesu ipo nguvu ya msamaha, ipo nguvu ya msamaha, ipo nguvu ya msamaha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunaelewa kwenye damu yako Yesu ipo nguvu ya msamaha, ipo nguvu ya msamaha, ipo nguvu ya msamaha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hiyo nguvu ya msamaha ikatusamehe Bwana, ikatusamehe Bwana, ikatusamehe Bwana, ikatusamehe Bwana, ikatusamehe Bwana, ikatusamehe Bwana.
Hiyo nguvu ya msamaha ikatusamehe Bwana, ikatusamehe Bwana, ikatusamehe Bwana, ikatusamehe Bwana, ikatusamehe Bwana, ikatusamehe Bwana.
Haya, omba toba kwa ajili yako sasa. Achilia toba, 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 achilia toba.
Yes. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jopakantaria.
Yes, endelea kuomba toba kwa ajili ya watoto, kwa ajili yako mwenyewe binafsi. Endelea kwa ajili ya toba kwa ajili yako binafsi. Endelea kuomba toba, endelea kuomba toba. Mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana unisamehe, mwambie Bwana utusamehe, mwambie Bwana uturehemu kwa Kuna mahali yamkini ulipolala adui alipanda magugu. Mwambie Bwana unirehemu, mwambie Bwana unisamehe. Mweleze Bwana, mweleze Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana. Saa hii damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, maana katika damu ya Yesu kuna msamaha, kuna msamaha, kuna msamaha. Oh, anasema tubuni mrejee, dhambi zenu zipate kufutwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Mweleze Bwana, mwambie Bwana nimekuja kwako, nimekuja kwako. Mweleze Bwana, mwambie Bwana sina mahali pengine pa kwenda ila pako, e Bwana. Mwambie Bwana ni rehemu, mwambie Bwana ni rehemu. Mweleze Bwana, mwambie Bwana ni rehemu. Kama mzazi yamkini kuna mahali sikutenda sawasawa na mapenzi yako, mwambie Bwana ni rehemu, mwambie Bwana ni rehemu. Kama mzazi sikufuatilia kama ambavyo natakiwa kufuatilia, mwambie Bwana ni rehemu, mwambie Bwana ni rehemu. Kama mzazi sikufanya wajibu wangu sawa sawa, mwambie Bwana ni rehemu, mwambie Bwana nisamehe. Kama mzazi sikusimama kuomba kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili yangu binafsi, mwambie Bwana ni rehemu, mwambie Bwana nisamehe. Kama mzazi sikutenga muda wa kukutafuta wewe Mungu uliye hai, Baba mwambie akurehemu, mwambie Yesu ni rehemu. Katika damu yako kuna msamaha, kuna msamaha, kuna msamaha. Jioni ya leo endelea kuomba toba. Oh, toba ni mlango, toba ni mlango wa mahusiano yako na Mungu aliye hai. Mwambie Bwana ni rehemu, mwambie Bwana ni rehemu. Endelea kuomba toba, endelea kuomba toba. Ukisikia ndani yako kulia, endelea kumimina moyo wako kwa Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, nimekuja hivi nilivyo, nimekuja hivi nilivyo. Mweleze Bwana, mwambie sina mahali pengine pa kuongea isipokuwa mbele zako. Mwambie Bwana ni rehemu, mwambie Bwana ni rehemu, maana Yesu anayo amri ya kusamehe dhambi. Mwambie Bwana, nimesogea kwako Yesu, uturehemu Bwana. Baba rehemu, Baba rehemu, Baba rehemu, maana wewe si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Wewe ni Bwana mabwana. Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mweleze Bwana. Oh, Yeremia anasema wako wapi wanawake waombolezaji? Mwambie Bwana usiku wa leo, mweleze Bwana, mwambie Bwana uturehemu, uturehemu, uturehemu. Rehema zako Bwana zisipungue kwangu, rehema zako Bwana zisipungue kwangu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Bwana anapita, Bwana anasikia maombi yako, Bwana anasikia toba yako ya kweli. Oh, endelea kuomba toba, endelea kuomba toba, endelea kuomba toba, endelea kuomba toba. Usishiwe maneno mbele za Bwana. Yuko leo ameketi kwenye kiti chake kusikia sauti yako. Oh, mwambie Bwana turehemu, mwambie Bwana turehemu, mwambie Yesu turehemu, maana alikufa pale msalabani ili wenye dhambi wapate kusafishwa, ili waliokosa wapate kurejeshwa tena. Mwambie Bwana, ulikufa kwa ajili yangu, ulikufa kwa ajili yangu. Ndio maana akasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta kilichopotea, alikuja kutafuta kilichopotea. Miongoni mwa waliopotea ni leo sisi tuko mahali hapa. Mweleze Bwana, mwambie kwamba nimesogea mbele zako, nimesogea mbele zako Baba, ni rehemu, Baba ni rehemu, Baba ni rehemu, Baba turehemu, Baba turehemu, Baba turehemu. Rehema za Bwana ndio, ndio, ndio zinapita, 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 zinapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rehema za Bwana, rehema za Bwana, huruma za Bwana, huruma za Bwana, huruma za Bwana, huruma za Bwana zinapita, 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 zinapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rehema za Bwana zinapita, zinapita kwa ajili ya kwako, zinapita, zinapita kwa ajili ya kwako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya mke.
Wako zinapita, hizo rehema za Bwana zinapita, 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 zinapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toba yako Bwana anaisikia, Bwana anaisikia, Bwana anaisikia. Machozi yako Bwana anayaona kwa jina la Yesu.
Nyanyua mikono yako juu tena. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Toa sauti yako kutoka ndani. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Ninaomba toba kwa ajili ya watoto ulionipa, aidha kwa kuwazaa ama kwa kuwalea.
Ninaomba toba kwa ajili ya watoto ulionipa, aidha umewazaa au kwa kuwalea.
Ninaomba toba kwa ajili ya kwao.
Ninaomba toba kwa ajili ya kwangu.
Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, Ayubu aliwatakasa watoto wake, akawaombea toba, tena kwa sadaka, akidhania inawezekana wanaweza wakawa wamekutenda dhambi.
Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, Ayubu aliwatakasa watoto wake, akawaombea toba, tena kwa sadaka, akidhania inawezekana wanaweza wakawa wamekutenda dhambi.
Ninaomba toba kwa ajili ya watoto wangu.
Ninaomba toba kwa ajili ya watoto wa kwangu.
Ninaomba toba kwa ajili ya watoto wangu.
Ninaomba toba kwa ajili ya watoto wangu.
Hapo nikisema ninaomba toba kwa ajili ya watoto wangu, nitarudia. Kipindi nasema kwa ajili ya watoto wangu, utakuwa unataja jina, utakuwa unataja jina. Nikisema tena kwa ajili ya watoto wangu, wewe taja jina. Sema ninaomba toba kwa ajili ya watoto wangu.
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 Ee Bwana Yesu, kama nilivyowataja kwenye madhabahu yako, kama nilivyowatamka kwenye madhabahu yako, wasemee Bwana Yesu kwa dhambi zao za mchana kweupe na za sirini, wasamehe dhambi zao zinazojulikana na zisizojulikana.
Ee Bwana Yesu, kama nilivyowataja kwenye madhabahu yako, kama nilivyowatamka kwenye madhabahu yako, wasamehe Bwana Yesu kwa dhambi zao za mchana kweupe na za sirini, wasamehe dhambi zao zinazojulikana zisizojulikana.
Tunaomba toba Bwana, tunaomba toba Bwana, tunaomba toba Bwana, tunaomba toba Bwana.
Tunaomba toba Bwana, tunaomba toba Bwana, tunaomba toba Bwana, tunaomba toba Bwana.
Hebu achilia toba sasa. Zontalabakantoroboza.
Yes.
Ninatamani kuona wakina baba na wakina mama wakiomba toba kwa ajili ya watoto wa kwao. Achilia toba kwa ajili ya watoto wa kwako. Na wewe unayenitazama kupitia YouTube, na wewe ambaye unatusikiliza kupitia Salem pamoja na Bethel, achilia toba yako kwa ajili ya uzao wa tumbo lako. Achilia toba kwa ajili ya uzao wa tumbo lako. Inawezekana kabisa pako mahali ambapo hawakwenda tofauti au walienda tofauti na mapenzi ya Baba. Sema Baba rehemu, katikati ya ghadhabu akumbuke rehema. Inawezekana kuna milango ilifunguka kwa ajili ya kile ambacho walikifanya. Inawezekana dhambi za kwao zilifungua mlango na wakategeka. Omba toba mbele za Bwana. Bado sijaona wakina mama wa Mbezi Luis, bado sijasikia wakina baba wa Mbezi Luis wakiachilia toba yao mbele za Bwana, wakiachilia toba yao mbele za Bwana, wakimwambia Bwana, rehemu watoto wetu, rehemu uzao wa kwetu, rehemu watoto wetu wa kike na wa kiume.
Yes.
Zontarabasiki zikariabakantoroboza ikoriabakantaya zando roko sakaya.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, endelea kuomba toba kwa ajili ya watoto wako. Mweleze Bwana, mweleze Bwana, yamkini unayafahamu au huyafahamu. Mweleze Bwana, mwambie Bwana, ninaomba toba kwa ajili ya mabinti zangu, ninaomba toba kwa ajili ya watoto wangu wa kiume walioko boarding school, walioko nyumbani. Mwambie Bwana, Baba uturehemu, Baba rehemu, Baba rehemu, Baba rehemu, Baba rehemu. Kumbuka rehema katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema katikati ya hukumu zako, kumbuka rehema katikati ya sheria zako. Oh, mwambie Bwana, nani awezaye kusimama katikati ya hasira yako? Nani awezaye kusimama katikati ya ghadhabu yako? Hasira yako haizuiliki, hasira yako ni kubwa mno, hasira yako haichunguziki. Mwambie Bwana, nimesimama kwa ajili ya uzao wa kwangu kuomba toba na rehema kwa ajili ya watoto wa kwangu. Mwambie Bwana rehemu, mwambie Bwana rehemu, mwambie Bwana rehemu. Yamkini saa hii waliko, yamkini wamemtenda dhambi au la, lakini mwambie Bwana, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba. Mwambie Bwana, kumbuka rehema, kumbuka rehema kwa ajili ya watoto wa kwangu, kumbuka rehema, kumbuka rehema kwa ajili ya tumbo nilowazaa watoto wa kwangu. Baba kumbuka rehema, Baba kumbuka rehema, maana ni mimi uliyenipa hao watoto, ni Uliyenipa hao watoto ambao ndani yao kuna vitu vikubwa, lakini adui ameachilia uasi ndani yao. Mwambie Bwana, jioni ya leo ninasimama kwenye zamu yangu, ninasimama kwenye zamu zangu, ninasimama kwenye zamu yangu kama muombelezaji, kama muombaji. Oh, mwambie Bwana, Baba rehemu, Baba kumbuka rehema, kumbuka rehema kwa ajili ya watoto wangu, kumbuka rehema kwa ajili ya watoto wa kiume, kumbuka rehema kwa ajili ya watoto wa kike. Baba kumbuka rehema, Baba kumbuka rehema. Endelea kuomba toba, endelea kuomba toba. Ikiwezekana wataje na majina, mwambie Bwana kumbuka rehema kwa ajili ya binti yangu, kwa ajili ya kijana wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapita kwa ajili ya toba juu ya watoto wako. Haijalishi umbali waliopo, haijalishi mazingira waliokuwepo, lakini toba inakwenda kwa ajili yao, kwa ajili yao, kwa ajili yao, kwa ajili yao, kwa ajili yao. Endelea kuomba toba, endelea kuomba toba, endelea kuomba toba.
Yes. Yes. Sante Bwana Yesu.
Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze.
Sante Bwana Yesu.
Nani ajuae toba unayofanya saa hii inakwenda kufungua kitu katika ulimwengu wa roho.
Sante Bwana Yesu. Hallelujah. Hallelujah.
Raba kanderebo satarabasekete rapakuria manderebo ripasikitiria makandorobosaya reba sanderabasia, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Baba, angalia machozi ya wamama hawa, angalia machozi ya wababa hawa kwa ajili ya watoto wao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mantelabakosa. Hallelujah. Amen. Yes. Akabakosa. Bwana Yesu, tunalibariki jina lako. Sante kwa ajili ya uaminifu wa kwako. Sante kwa sababu wewe ni Baba na mwingine zaidi yako hakuna tena. Kandarabo zaka makoza. Omba rudia maneno haya tena ya mwisho. Sema: Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya toba hii tuliyoifanya siku ya leo kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya watoto wetu na uzao wa matumbo yetu na viuno vya kwetu.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya toba hii tuliyoifanya siku hii ya leo kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya watoto wetu na uzao wa matumbo yetu na viuno vya kwetu.
E Bwana Yesu, tunachotarajia ni kuona badiliko linatokea kwa utukufu wa jina la kwako.
Ee Bwana Yesu, tunachotarajia ni kuona badiliko linatokea kwa utukufu wa jina la kwako, ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Na mtu mmoja aseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele.
Amen.
Unaweza ukachukua sadaka yako sasa. Unaweza ukachukua sadaka yako sasa. Kesho tunaendelea. Kesho nitazungumza kwa habari ambavyo kuna uzao ama kuna watoto ambao wanasumbuliwa na vitu vilivyoanzia kwenye tumbo la uzazi wa mama zao. Ukisoma Biblia, maandiko yanasema walijifunza maovu kutoka kwenye matumbo ya mama zao. Mahali pengine anasema kipindi wananyonya kwenye matiti ya mama zao, kuna uovu ulipita, kuna vitu vilipita. Kwa hiyo kesho nitapita, na nimeiweka hiyo kesho makusudi kabisa ili tutakapokuwa tunavunja, ninajua inawezekana watoto wetu wanapambana na vitu fulani fulani, tabia fulani fulani ambazo sizo nzuri. Kwa hiyo nimeiweka hiyo kesho ili nikiifundisha, alafu tuingie sasa kwenye maombi. Unajua mtoto wako anasumbuliwa na kitu fulani, aidha ni uraibu, chochote kile ambacho kisichokuwa kizuri, tafadhali kesho njoo naye kama yupo. Kama hayupo, beba kitu chochote kinachomwakilisha yeye. Beba kitu chochote kinachomwakilisha yeye kama hayupo nyumbani. Lakini unajua kabisa mwanangu ana struggling kwenye eneo fulani, na hapa including na masuala ya shule. Inawezekana ni mzito kwenye kuelewa darasani, inawezekana performance ya kwake darasani sio nzuri, inawezekana ameshaanza maisha lakini unaona kabisa kuna mahali amestaki. Kama yuko mjini, mpigie simu mwambie aje, yuko hapa. Kama yuko mjini, mpigie simu mwambie aje, mwambie tupo kanisani, tunaomba kwa ajili ya familia. Na ningeomba uzidi kuwa wakala mzuri. Maombi haya hatutakiwi kuomba wenyewe, tunatakiwa tuombe tukiwa tuko na familia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kesho nitazungumza hiyo kitu ya wengine kutoka na vitu kutoka kwenye matumbo ya uzao wa kwao.
Kutoka kwenye matumbo ya uzao wa mama zao. Kuna vitu wametoka navyo biblically kabisa, kibiblia. Kama maandiko yanasema walijifunza uovu tangu kwenye matumbo ya mama zao. Lakini maandiko yanazungumza kuna wengine walitengwa tangia kwenye matumbo ya mama zao. Mungu, kuna watu waliwatenga, kuna watoto waliwatenga. Na mimi niseme tu kitu kimoja, adui anapigana na uzao wako kwa sababu anajua watoto wako wamebeba destiny kubwa, wamebeba hatima kubwa, wamebeba majibu na masuluhisho ya vitu ambavyo watu wanavihitaji kwenye huu ulimwengu. Shetani hawezi kupiga vita uzao wako ili mradi tu anapiga vita, kwa sababu apunguzage nguvu zake mahali ambapo hapana manufaa. Ile ya kwamba uzao wako unashambuliwa, kuna kitu umebeba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna jambo ndani yake umebeba. Kwa hiyo kesho nitafundisha hiyo kwa udogo, tutaingia kesho. Ni vita ya kupambana kuhakikisha kila kilichomkamata mtoto wako hakitakuwa na nafasi kwenye maisha ya mtoto wako. Sijasikia wazazi wakinisaidia kusema amen. Chochote kilichomkamata. Najua kuna watoto wetu wengine wameshikwa na matabia ya ulevi. Unaomba na kuomba na kuomba, anakunywa mpaka wanambeba. Na inawezekana maisha yake yameanza, yuko kwenye maisha ya kwake, lakini unapigiwa simu mwanao analala baa kwa namna anavyokunywa. Kazi imemshinda, ndoa imemshinda. Na wewe kama mzazi, ni kweli hayuko nyumbani kwako, lakini huko alipo yale yanayoendelea yanakuumiza. Kuna namna yanaumiza moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Simama na sadaka yako niiombee. Soko manda rabokoza bayantaya bagoza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya wingi wa rehema za kwako na fadhili za kwako. Sante kwa sababu wewe ni mwema. Sante kwa sababu ya toba tuliyofanya leo. Sante kwa sababu tumesogea kwenye madhabahu ya kwako kwa jinsi ya toba na tumeuona mkono wako. Tubuni mrejee, ili zije nyakati za kuburudishwa. Kumbe tukitubu, Kristo unarejesha vilivyopotea, lakini unatupa burudiko. Yuko mama mmoja, yuko baba mmoja ambao Bwana wametubu mbele ya madhabahu ya uso wa kwako, lakini bila kusahau umati wa watu ambao unatufuatilia kupitia redio pamoja na YouTube, nao Kristo Yesu wametubu kwa ajili ya uzao wa kwao. Inawezekana wengine bado hawajazaa, lakini ni maombi ya akiba. Inawezekana wengine watoto wao walishatoka nyumbani, lakini bado kama baba kama mama, maombi ya kwako yana nguvu kwenye kubadilisha vitu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya toba hii, lakini kipekee ututunzie siku ya kesho ambayo tutasimama kinyume na kila pando. Tunaelewa yako mapando ya tabia mbaya, yako mapando ya vitu vibaya vimetengenezwa kwenye uzao wa kwetu, kwa sababu tumeona shetani anapigana vita na vile sisi tunavyovizaa, sio sisi, anapigana vita na vile sisi tunavyovizaa, na hii ni kwa sababu vimebeba hatima, vimebeba makusudio, vimebeba majibu ya watu kwenye ulimwengu. Ninaomba sasa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, siku ya kesho ikawe ni siku ya deliverance, ikawe ni siku ya kufunguliwa, ikawe ni siku ya kuguswa na kuonekana, na watoto wa kwako wakawekwe huru na wakawe huru kweli kweli, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, watoto wako hawajaja mikono mitupu kwenye madhabahu ya kwako, wamekuja na dhabihu, wamekuja na sadaka, watakabali wao na dhabihu za kwao. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kila aliye na pumzi na aseme amen. Pigie tena Bwana Yesu makofi mazuri mengi.
Makofi mengi mengi tena kwa Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana Mungu kwa ajili ya ujumbe huu ambao ameleta katikati yetu. Kumbuka, Mungu anapokupa kusikia jambo, akupi kusikia ili ulie tu au ucheke tu au ufurahi tu. Anakupa kusikia ili kutokea kwako uponyaji upate kutokea. Maanake uendelee kuomba, uendelee na toba kwa ajili yako na kwa ajili ya watoto wako, ili kwa wakati na kwa majira yake Mungu apate kudhihirika. Ni ukweli usiopingika, shetani huwa anatutenda kwa akili. Hawazi kesho, yeye anawaza kizazi. Hawazi kesho, anawaza hatima. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana kuelewa ili tuweze kufika pale ambapo anatamani tufike. Karibu tafadhali kwa ajili ya sadaka.
Urudi alafu tuweze kuachilia baraka kwako. Ambacho cha thamani kwako,
Cha thamani kwako, ila
ila roho yangu tu.
Baba pokea
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu.
tena uzijaze pia na Baba pokea.
Pokea sifa hizi Bwana.